Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, asante sana kujumuika nasi. Limekuwa ni suala ambalo linazungumziwa kwa muda sasa. Wiki iliyopita tumekuwa tukilishuhudia na sasa linaendelea kuibua hisia kwa wenyeji na kote nchini. Hii leo tunajumuika na wenyeji wapate kutuelezea uhalisia wa mambo kuhusiana na mambo haya, na kando na haya, ukiangalia hapa kwenye meza kuna helmet, wataweza pia kulizungumzia swala la usalama barabarani. Lakini kando na hayo, ningependa kuweza kujua ni usalama upi ambao ungeweza kuwekwa katika shule mbalimbali hapa nchini Kenya, ndiposa wakati tutashuhudia masuala kama ya kuteketea kwa shule hazitaweza kuonekana kuanzia sasa na hadi tamati. Mpenzi mtazamaji, ikiwa limekugusa basi umelishuhudia, na kwa kweli shule ya Endarasha pale Hillside, kaunti ya Nyeri, na vile vile pia kaunti ya Isiolo, na hivi majuzi tumekuwa na kaunti ya Machakos ambapo shule moja imeweza kuteketea, sijui ni Katoloni kitu kama hiyo, na imeweza kuteketea. Na masuala ya usalama yanaendelea kuibua hisia nyingi sana katika sehemu mbalimbali hapa nchini Kenya. Wangwana hawa wataweza kulijadili, ambapo tunaanza bunge la wenyeji. Jina langu ni Moses Okech, ganda nasi. Kumbuka unaweza kutuma ujumbe mfupi kwenye mitandao ya kijamii hasa Facebook na YouTube. Lakini mwanzo wacha wajitambulishe, alafu tuanze kazi. Tuanze nawe.
Thank you. Mimi kwa majina naitwa Eli Kegode na mimi ndio chairman wa Nairobi County, na kwa majina mengine naitwa super chairman. Hiyo ndio utanipata nayo kwa haraka.
Asante sana Chairman Eli, tunashukuru sana kwa muda wako.
Yeah.
Yes.
Okay, kwa majina naitwa Victor Ochieng. Mimi ni mwakilishi wa watu wa bodaboda sehemu za Kibera, Lindi. Yeah.
Kabisa, nimefurahishwa sana mmeweza kutenga muda wenu na kufika hapa. Tukianza na swali la kwanza ambapo nyinyi wote mmeshuhudia masuala ya shule kuteketea na wanasema kwamba hawajui chanzo cha moto kutokea ni gani na ipi. Wewe unahisi ni wapi ambapo tunakosea kama idara husika ambazo zinapaswa kuhakikisha kwamba watoto ama wanafunzi wapo salama? Shida ni gani?
Thank you. Hiyo swali ni swali bora. Kwanza napigia familia zenye watoto wao wametuacha na wapigia pole kwa hiyo kituko yenye imefanyika na hata zenye zimefanyika kwa mashule zingine. Swala tu kuu la kwanza, kitu yenye ina lack kwa hizi mashule ni mambo ya safety. Na safety sio teti kwa barabara pekee, hata safety inaweza kuwa paka kwa nyumba. Kitu ya kwanza, shule zote zenye ziko na mabweni ningeomba wasiwekee ile kitu ya kuzima moto, iwe inaitwa fire extinguisher, ile yenye iko na mkebe hiyo, na wafundishe watoto namna ya kuzima hiyo moto, because unapata moto imeanza, inaweza zimwa na inaendelea mpaka inachoma watoto. So hiyo naona sio mzuri. So kitu ya kwanza shule zifundishwe na zikuwe na hizo vitu, because mabweni yote Kenya, hii nchi yetu ya Kenya yote waziwekee, because hata supermarket ukienda unapata hizo mzima moto ziko everywhere. Na kwa nini kwa mashule hizo vitu haziko? Kitu ya kwanza tuangalie hiyo. Yeah.
Katika kipindi chako cha kuweza kuwa katika hali ya shule ambapo ni ya msingi ama ya upili, umewahi kushuhudia visa kama hivi?
Yeah, unajua mimi nimekuja kugundua kwamba kitu ya kwanza shule zetu mingi nchini Kenya hatujakuwa na yale mafunzo ya safety. Kitu ya pili, shule zetu hazina security. Sababu ukiangalia shule, kitu ya kwanza siku hizi unapata saa zingine walimu wamekosana kule nyumbani, anabeba stress ameleta kwa shule. Saa zingine amebishana na mtoto wa shule vibaya, na hao vijana watoto wetu pia siku hizi kulingana na malezi yenye wanalelewa nyumbani, hawana nidhamu kama kabisa kabisa kama mwanzo wakati tulisoma sisi. Tulikuwa na sheria ngumu ngumu sana shuleni. Naye unaweza pata saa zingine inaleta shida sababu hakuna wale watu wa kufanya counseling katika mashule. So saa zingine mtoto ametoka nyumbani yuko na mambo zake za stress zake, hakuna yule mtu anaweza enda amwelezee, amwambie tunaweza fanya hivi na hivi na hivi. So kama at least kama serikali wangekuwa wanaweza pata njia mbadala ya kuweka wale watu wanafanya counseling, at least kama wale wanaitwa matrons wa shule wafunzwe zile jinsi ya kufanya counseling Kwa watoto. Na pia wafunze walimu jinsi ya kufanya counseling pia kwa watoto wenyewe. Alafu hao walimu unapata saa zingine kama Kenya mwalimu amefanya kazi, amedaiwa pesa ya school fees ya watoto wake, rent, mshahara imechelewa, hakuna mshahara. Mwalimu anatoka mbali kufika kazini, unaona vitu kama hayo. So mwalimu anafika shule ako na pressure ya family pressure, ako na self pressure, ako na tena amefika shule ameingia tena kwa ako na pressure tena ya kazi ya shule.
Okay. Wacha niulize Eli, kando na haya ambayo ametaja, tunaambiwa kwamba baadhi ya visa hivi wanasema kwamba hawajui chanzo cha moto kutokea, ni nini imefanyika, ni wapi ambapo kulikuwa na tashwishi ambapo moto ikaweza kutokea. Unahisi kwamba ile nia ama hamu ya kuweza kugundua hatari imekosekana?
Ujue hata mimi saa zingine huwa nacheka because moto iwezi kuwa imechomwa pahali alafu unakuja unaambia watu ama Wakenya ati haujui chanzo. Kwani moto ilijileta? Because utapata saa zingine hizi construction wakifanya, saa zingine hawaweki material mzuri, kwa hiyo ama wiring zenye wanaweka kwa hizo manyumba ni ya voltage ya juu ama ni ya voltage mpaka zikuwe na zile voltage. Saa zingine kasoro iko, saa zingine ni kwa transformer, saa zingine ni kwa hizo mawaya, because huwezi niambia tu kama hii nyumba ianze tu kuchomeka, itachomeka kulingana na zile waya zenye zimewekwa kwa wiring. Saa zingine because ama saa zingine unapata saa zingine chanzo cha moto saa zingine inakuwa ni mtoto, wamekuja na petrol, wamemwaga, wameweka moto. So hizi vitu ni lazima tu, vile mwenzangu amesema, ni lazima shule za upili ama shule zenye ziko na mabweni, ikuwe ya upili ikuwe ya primary, tujaribu hawa watoto nao wakuwe na counseling, because hii mambo ya moto imeanza kukua mingi sana. So sijui ni mtihani ndio wanaogopa ama namna gani, because kitu ya kwanza tu tuangalie hawa watoto wetu, kama ni Sunday wakuwe na pastor mwenye anakuja kuwapea moral, kuwahubiria, kuwapea wazee wanawaongelesha. Ujue hata kama mtu alikuwa na nia mbaya, wakimuongelesha unapata ile nia mbaya yenye alikuwa nayo imetoka kwake. So mimi naomba tu wakuwe na watu wenye wanafanya namna gani, wanawacancel. Alafu pale tena tunaleta tunaona ni kama tunachezewa. Shule mingi zinakuanga na mamatron. Saa yenye moto imeanza walikuwa wapi? Shule mingi zinakuanga na watchman ama askari. Saa yenye moto imeanza wanakuanga wapi? So hizi vitu mpaka tufanye namna gani, tujiulize. Alafu county government inachukuanga action gani na hizo mzima moto zao? Because mimi si kuona pale nimeona mzima moto imekimbia hiyo usiku ikaenda kuzima, because huwezi niambia hii nyumba inaungua yote mpaka inaanguka chini yote. How?
Kabla jana mali kulikuwa na ile swala la pia Toi Market, sivyo?
Yes, yes.
Pia Toi Market iliweza kugeuzwa uwanja na bado the county government haikuweza kuchukua harakati dhabiti sana kuweza kudhibiti huo moto mapema. Unahisi kwamba kama taifa ama kama county kuna tatizo la kuweza kusuluhisha mikasa kama hizi?
Kunayo tatizo because ukijaribu kuangalia kama Toi, hata uliona wanasoko walikuwa na hasira mingi because moto imeanza saa 9, si ndio? Hakuna ambulance yenye imekuja, hakuna mzima moto yenye imekuja hapo. Mzima moto inakuja saa yenye kila kitu imeshachomeka yote, ndio unaona mzima moto inakuja, na hakuna vile unaweza ambia Wakenya mzima moto ilikuwa kwa jamu, kwa usiku hii Nairobi unapata barabara ziko free, kwani wazima moto wamelala. Alafu kitu yenye naweza sema ni kitu yenye inaweza zuiwa before ifanyike, lakini unapata watu hawatii maanani because unapata mzima moto zote huwa zinalala pale town.
Kitambo hata kitu ikifanyika, tuseme for example saa hii, because saa hii ukitoka hapa nje kuna jam mingi sana, ama mzima moto inahitajika wapi? Kawangware. Kutoka town mpaka ifike hapa Kawangware itachukua madakika ngapi ama itachukua masaa mangapi? Hiyo ndio kosa la kwanza. Kama county government ya Nairobi inafaa waangalie slums ndio huwa zina affectiwa, because hakuna siku yenye mimi nimeona wanasema Runda inachomeka, Karen inachomeka, ni slums. So ni jukumu la governor achukue mzima moto, kama ana aseme watu wapige harambee, ama tuangalie ni nani atatusaidia na hizi mizima moto zikuwe wapi, hizo fire brigadiers zikuwe, kama ni Kawangware wacha moja ikuwe hapo kwa DC ya Kawangware, kama ni Kibra wacha ikuwe kwa Kibra, kama ni Mukuru kwa Njenga hivyo hivyo, Mathare hivyo hivyo. Utapata hizi shida zikianza, instead mtu wa Kibra apige town, anapiga wapi? Pale kwa DC. Na niliona at least sijui kama watakuja kuitoa, niliona vile toi ilichomeka watu wakilialia, ndio wameleta nini moja pale, mzima moto moja pale DC, sijui kama bado iko ama ilitoka. So tujaribu hizi vitu zikuwe karibu na pahali pa kufanyia kazi pale zinahitajika, because ukichukua hizi mzima moto uweke St Peters huko chini, my friend, it take long. Ndio maana unapata sasa wananchi wanakuwa na hasira because hii kitu imefanyika, ingezuiliwa, lakini hiyo mzima moto ime take long kwa barabara. Ikikuja saa zingine, kuna zingine zinakujanga zinarudishwa na mawe because watu wameshakasirika. Unapata watu wenyewe wameingia, hata sasa wanaanza kuzima moto na maji wenyewe, of which na tuko na mzima moto.
Ushapoteza kweli. Katika ile hali ya kuweza kuzuia masuala kama haya kuweza kutokea na pia wale ambao wangeweza kuzuia mikasa hizi kutokea, alivyotaja kuna paswa kuwa pia na matrons na patrons na vilevile pia askari ambao wana patrol katika shule mbalimbali. Ukiangalia kama shule ya Hillside hiyo ya Endarasha ambayo iliweza kuteketea, hao ni wanafunzi ambao wana umri wa miaka 10 hadi 14. Inamaanisha wakati mkasa ulikuwa unatokea waliogopa sana. Unahisi pia kama inaweza kuwa ni jinsi sawia ya kuwa pia matrons ambao walikuwa area hiyo time pia hao waliogopa?
Unajua, wacha nikwambie ndugu yangu, Kenya tumefika mahali mtu anaweza kuja akunyonge mbele ya kamera na aende, akuue na aende. Alafu familia wako wakuje kudai haki, waambiwe tunafanya uchunguzi. Wameona yule mtu kwa kamera, wamejua ni mtu fulani. Wataenda, huyo mtu atapatikana na atashikwa na ataenda kuongana na ataenda, hakuna mahali atapelekwa. Hiyo inanileta nikuambie kwamba kama watu shule ya Endarasha ilichomeka, watoto wengi walipoteza maisha. Uchunguzi ikasemekana inafanywa. Je, hiyo kesi imefika pande gani? Serikali yetu ya Kenya imekuwa ya kuchukua maisha ya wanadamu kama rahisi. Unajua hiyo nyumba ikifanyiwa wiring, iko na zile nini za moto, zile za kuweka za kuzima moto ya emergency. Naye hizo sockets ziko na socket breakers. In case of any power problem, inafaa i switch off zenyewe. So hawawezi kuja kutuambia kwamba shule ilikuja kuchomeka maybe in case of instead of in cause of power. Yet kama tunaweza sema si kuchomeka kwa njia ingine ya stima ama ya nini, imechomwa na mtu ni nani?
Kweli. Na kuna historia ya third term ambapo pia Eli alikuwa amelizungumzia. Unahisi pia kwamba wanafunzi wameanza kuogopa msimu huu wa mitihani ya kitaifa?
Tumeona wengi hata kwa mara ya kwanza, hata kwa mara nyingine mingi, watoto hata bila kuchoma shule, watoto wengi si wamejinyonga, wamejitia kitanzi wakati wa kuelekea kwa mtihani ama siku ya mtihani.
Aha.
Wengine wameepa, wametoroka hata mashule. So kuna saa zingine watu wote hawafanani kwa akili. Kuna wale wanaogopa kufanya hata hiyo mtihani. Kuna wale watu wamelelewa wanakuwa kulingana na malezi ya nyumbani venye wamelelewa. Kuna wale watu hawana adabu, kuna wale watu unaweza waongelesha wakusikize. Na kuna pia saa zingine yale magonjwa hupata mtu kwa kugrow. So saa zingine mtu anafika mahali Siku zake za kuwa na kichaa imefika. That's why nilisema hayo yote yanafaa kufanyiwa kitu inaitwa counseling. Sababu ukikaa na huyu mtu chini umuongeleshe, unamuongelesha hivi, wakati unamuongelesha psychologically, unajua huyu mtu anafikiria nini na anamaanisha nini, na tukitoka hapa anaweza fanya nini. So unapata njia mbadala ya kuzuia. Lakini siku hizi unapata, for example, wacha nikwambie, mimi ni mkazi wa Kibra. Nimekaa Kibra kwa muda mrefu, nimeona venye Kibra kunachomekanga. Nyumba inaweza anza kushika moto kitu saa 10 ya usiku. Mazima moto itakuja kufika pale saa 1 ya asubuhi. Je, nyumba ikianza kushika moto saa 10, slums na zile mabati zimeungana hivi na hivi, karibu na karibu, gari ikikuja saa 1 itakuwa imezuia nini? Na watu wameng'ang'ana, wengine wamekatwa na mabati wakizima moto, gari imekuja saa 1. Sasa mimi ningependa kuambia county government zote zile ziko Kenya, pesa ilitolewa ya county disaster management. Hawa watu wako na pesa. Hizi pesa wanatumia kutumia magari mingi kuwafuata wakienda functions hizi, wakati hizi pesa wanunue magari za kutosha kwa counties. In every constituencies kuwe na at least one fire extinguisher. For example, kama Kibera juzi toi ikichomeka hapa, watu walikasirika sana. Naye governor akakuja akasema atakuwa akiweka gari pale Kibera. Hata ukienda leo huwezi pata hiyo gari hapo, huwezi pata.
Kweli.
Yet gari itawekwa, driver anarudi kulala Ruai. Gari ikishika moto, naye hakuna mwenye amewachiwa funguo. Hata hiyo police station hapo, hiyo police station mahali hiyo gari inalala, ikianza kushika moto, gari iko hapo ya maji, nani ataenda kufungua hiyo gari iende ianze kuzima moto?
Hakuna mtu.
Gari inalala hapo. Fire brigadiers wanalala Kawangware ama wanalala Dago nini Eastlands. Kitambo mtu atoke Eastlands anaanza kutafuta means of transport ya kukuja Kibera. Already gari iko mahali, kuna gari kushashika moto, driver hayuko, fire brigadiers hawako. Who will operate this fire brigade?
Kweli. Swali nzuri ambalo pia serikali inafikiria, pia wanatazama maonyesho haya ya bunge la wenyeji kwamba iwapo tumeweka mikakati kabambe ya kuweza kuzuia mikasa hizi kuweza kutokea, lakini sasa wafanyikazi wa kuweza kuingilia kati na kuweza kupiga kambi katika sehemu mbalimbali zilizoathirika ndio hawako. Lakini Eli, ukiangalia picha kamili ambapo walikuwa wanaelekea pale kama wazazi kuweza kwenda kuwaangalia watoto wao ama wanafunzi wao, bila shaka ni hali ambayo inaibua sana hisia mbaya wakati ambapo mzazi ameenda shuleni lakini hajaenda kuangalia matokeo ya mwanafunzi, ameenda kuangalia kama mtoto wake ni mmoja kati ya wale ambao waliweza kuiaga dunia. Je, picha kamili ya wazazi kuweza kuhakikisha kwamba pia wanachagua shule ambazo pia ziko na strategies ya kudhibiti masuala kama ya mikasa tofauti tofauti. Inaweza kosa kuwa ni mikasa ya moto, inaweza kuwa ni mikasa tu ya vita ambavyo vinatokea pale shuleni. Ni wazazi wanapaswa kuangalia shule namna gani kabla hawajawapeleka wanafunzi wao?
Kwa kuangalia mambo ya shule, ujue hatuwezi sema hizo shule ni mbaya ama pali moto ilishika ni mbaya, because hiyo kategoria ya moto tunaweza iweka kwa accident, because ukitoka kwa nyumba huwezi jua accident itafanyika. Na hata hiyo siku watoto hawakujua kuna accident ya moto itafanya namna gani, itashikwa pale. Lakini kitu yenye ningejaribu tu kuangalia ni ile tu ukienda shule jaribu kuangalia historia kidogo ya hiyo shule ya kwanza, na ujaribu kuangalia performance, because most of wazazi wetu wanaangalianga tu performance, lakini hawataki kuangalia background ya shule. Enda angalia hiyo nyumba, because saa zingine unapeleka mtoto wako kwa nyumba hiyo ya ghorofa ama kwa shule ya ghorofa na iko na crack. Inafaa wana allow parents One, before tuweke mtoto wako, survey hiyo round kabisa, uangalie vile mazingira inakaa pale, because ukitoka tu umetoka itakuwa ni balaa, ndio utakuja kuanza kujuta na kulia, na hatutaki tena tulie.
Kweli. Kweli.
Na kitu yenye ningeambia tena county governments, sio tu Nairobi pekee, zote Kenya hii, tujaribu tuangalie watu wetu kwa hii pesa za managing disaster hizo, tujaribu tufundishe watu kadhaa jinsi ya kuzima moto, jinsi ya accident ikifanyika, mambo ya first aid. Unapata pesa ziko, lakini unapata zitarudi kwa treasury, hazijafanya kazi, na vijana wako pale wenye tunaweza fundisha, because unapata saa yenye kisanga inafanyika, kuna mtu ako na ile uchungu, anataka hata vile anazima hiyo moto, lakini anashindwa namna ya kuizima.
Lazima.
Na tukifanya kwa hizi pesa za disaster, watoe pesa kidogo, wafundishe hao wenyeji ama wakahaji wa hiyo area, itakuwa namna gani? Itakuwa ni bora. Moto ikianza wanajua kuzima.
Kabisa.
Kama ni Kibra moto imeanza, si lazima wangojee hiyo, watakuwa na ile first aid ya kufanya nini, kuzima zima hiyo moto, na itakuwa ni bora zaidi. Yeah.
Kabisa. Tunakaribia kumaliza awamu ya kwanza. Hebu niulize tu hili swali ambalo kwa namna moja linaweza kuwa la uzito. Ikiwa wewe ungekuwa mmoja kati ya wazazi ambao wamepata mwanao ameangamia katika mkasa huo, wewe jambo la kwanza ambalo lingekujia akilini ama moyoni ni lipi?
Kama ningelikuwa mmoja ya wazazi ambao wamepoteza,
Lile jambo ambalo lingetokea tu kwa akili sasa lingekuwa ni lipi?
unajua kila wakati kuna kuanga na kitu ya kusema kama ningelijua. Lakini kitu kama hivyo ikishatendeka, sababu si wewe mmoja umepoteza, tumepoteza wengi. So tungependa sana kuweka maombi. Tuweke maombi kwa makanisa na kwa mashule. Na ningependa sana kusihi wazazi wenzangu, at least tujitokeze, tuongee na watoto, tuongeleshe watoto, tufunze watoto wakuwe na nidhamu, na tufunze watoto jinsi ya kupeana information.
Kweli.
Maana wale watu wanafanya hivi ingawaje ikipatikana kama ni watoto wa shule, ni wale wanakaa na watoto wetu wote wanakaa pamoja. So kama kungekuwa na shida, tupate venye watoto wetu wapate venye wanaweza tufikishia information mapema. Alafu kwa shule zote watoe ile namba ambayo mtu anaweza kuwa na suggestion ama anaweza kuwa na kitu ya kuongelea kuhusu ama information yoyote ya kufikisha kwa shuleni, tofauti na namba ya mtu binafsi. Hiyo namba inaenda direct to the school box, ile ya suggestion box. So kama kuna information, mimi for example mtoto wangu amekuja ameniambia, mama, kuna kuanga na mtu fulani fulani na alikuwa anataka kufanya hivi, so nitapeana information shuleni mapema ya hilo kitu kutendeka.
Kabisa. Haya.
Yeah.
Asante sana mpenzi mtazamaji, umelisikia kutoka kwa wangwana hawa kuhusiana na masuala ambayo yanatukia kwenye mikasa ya moto ya shule mbalimbali hapa nchini Kenya. Na Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho ya wale ambao waliathirika mahali pema palipo wema. Tunamaliza awamu ya kwanza, lakini tutakaporejea kwenye sehemu ya pili, basi tutalizungumzia ambalo wanalijua zaidi, ikiwemo usalama barabarani kama wanabodaboda na pia wahudumu wa magari hapa nchini Kenya. Je, swala la barabara zetu hapa nchini Kenya, tumeona kwamba waziri wa masuala haya ameweza kuingia sasa kuanza kazi. Je, ataweza kubadilisha taswira ama picha kamili ambayo imekuwa ikishuhudiwa hapa nchini Kenya? Usiende mbali, maanake bunge la wenyeji litarejea muda usio mrefu. Karibu Tena mpenzi mtazamaji, awamu ya pili inagonga sasa, ambapo tulikuwa tumezungumzia swala la usalama wa shule mbalimbali ikiwemo ni ya msingi na ya upili. Lakini kando na hayo, ningependa sasa tuweze kuingia katika usalama wa barabara hapa nchini Kenya. Wangwana hawa ikiwemo kiongozi Eli atanielezea taswira halisi ama picha kamili ya usalama wa barabara hasa kwa wanabodaboda. Wanasema kwamba helmet ndiyo nguvu ya mwanabodaboda. Lakini sasa hebu nielezee picha kamili. Kuna wale ambao hawataki kwenda darasa ama kwa zoezi ama kwa training, na sasa anataka kuendesha pikipiki, maanake anajiamini kwamba mimi niko sawa. Umuhimu wa helmet ni kama gani?
Thank you. Hii helmet ukiwa nayo, hii ndio imebeba uhai wako kwa barabara, na watu wetu wa bodaboda huwa wanapuuza, na ningewaambia wavae quality helmet, sio helmet tu, because tuko na shirika yenye inaitwa Helmet Coalition ikiungana na FI Foundation, wametufundisha jinsi ya kuvaa helmet, jinsi ya kutumia helmet na jinsi ya kusaidiana kwa barabara.
Kweli.
So pongezi langu la kwanza nawarudishia tu Eco. Na ukiangalia helmet, ukivaa helmet ujue watu wetu hawajui kuvaa helmet, wanavaa tu hivi, hataki kufunga.
Oh, yeah, no.
So helmet ni lazima uvae helmet vizuri hivi
Ndio kabisa.
hivi, na umake sure umeweka hiyo clip, ndio hata ukianguka chini hiyo helmet haiwezi kutoka kwa kichwa. So watu wetu wengi tunawafundisha because watu wetu wa bodaboda walikuwa wanaona tu helmet wanavalia polisi. So tunaenda round tukiwaambia helmet hatuvalii polisi, helmet tunafanya namna gani? Tunavaa itusaidie wakati yenye tumepata accident.
Kabisa.
Na nimeona tangu tuanze hata watu wengi wanarudingi kwa ofisi yangu wananiambia, chairman, ulinisaidia, because hizi helmet kuna zile zenye tuna donate. Shirika la Coalition Helmet inafanya namna gani? Huwa ina donate hizi helmet na tunapeana bure. Kama juzi tumekuwa na shirika la Safeway Redway Total wametupea helmet, tunapeana bure kwa wenzetu, na before tukupatie huwa tunakupea mafundisho, because hii hata nikisimama kwa barabara nikupea, hautajua kuifunga kufaa, hautajua importance yake. Lazima mpaka nikuelezee kidogo storia ya helmet, vile unavaa, vile nimedemonstrate. Unapata sasa watu wengi wanaanza ku catch up, because saa yenye wanapata accident wanasema bila hii helmet I wish ningekuonyesha hapa, hata ungeona. Wengi wananishukuru, super chairman umenisaidia helmet, singekuwa na helmet bwana ningekufa.
Kuna jamaa yuko pale nyumbani hataki kuweza kusomea hii kwa sababu anajiamini kwamba yeye anajua kuendesha pikipiki.
Yeah.
Ungesema nini, chairman?
Ningewaambia serikali letu kuu ichukue mkondo wake. Sisi kama machairman tumejaribu vile vile, nilisema tumepeleka vijana driving school free of charge, tumeenda Kawangware, Kibra, Lang'ata, tunajaribu. Cause sheria ya kwanza kuenda kwa barabara ni lazima uende driving school. Kwa nini tusifanye hivyo? Alafu tunaona wenzetu tunaona kwa ma TV ati country yenye ina lead kwa accident ni Kenya, yenye ina lead kwa uzuri ni sijui ni Kigali. No, na Kigali hapa ndio walikuja kusomea hii mambo ya kuendesha pikipiki. So mpaka tuangalie tulikosa wapi, tuanze na hapa nyumbani, watu waende driving school, watu wakuwe na helmet, watu wavae reflector, yani tukuwe na nidhamu kwa barabara, ndio hii biashara yetu ya bodaboda itanoga na itakuwa na mazao mingi. So mimi najaribu tu kuwahimiza wavae helmet, na kama wajaenda driving school wanitafute, tuwapeleke driving school wapate cheti. Na hata still hatufanyi tu hiyo pekee, still bado ukija pale kwa class, I wish on Friday nitakuchukua tutembee na wewe kwa class, utapata bado tunafanyia first aid, because unapata accident ikifanyika watu wote, hata ifanyike ya gari, watu wa magari watapita tu, lakini mtu wa bodaboda ako na ile utu, ataenda pale kwa barabara aanze kufanya first aid, aanze kuwasaidiana, tumpeleke hospitali. So ndio maana tunafanyia first aid, ndio akipata kisaka kama hiyo anafanya namna gani? Anaichukulia na ujuzi ya udaktari, sio tu kubeba tu, because utapata mtu wa bodaboda anazoa tu mtu amevunjika, lakini bado tukimbize, wanamkalisha kwa pikipiki. Ndio tunamwambia wanamfanyia first aid, wanaita ambulance. Tunajaribu kuwafundisha. St John Ambulance imetusaidia na Na Red Cross. So tunajaribu tu kuwafundisha wakuwe na nidhamu na wavae helmet.
Kabisa.
Yeah.
Alright, wanasema kwamba watu wa pikipiki ni watu ambao wanafikiria sawia na wengi wao wanakuwa kichwa ngumu sana. Sijui kama taswira hiyo ambapo pia kiongozi hapa yeye ni mwana bodaboda utaweza kutuelezea, lakini pia umezungumzia sana kuhusu helmet. Wewe unahisi kwamba pia kuna haja ya safety ya sehemu zingine za mwili ikiwemo kifua, mikono, miguu na pia uko chini?
Yeah, kunaye kwa sababu mimi ni mmoja wa wenye waliathiriwa sana kwa ajali wakati mmoja nikiwa kule nyumbani. Na hiyo wakati nilikuwa na helmet na sikuwa na helmet ya quality helmet. Nilikuwa na hizi helmet za kununua pikipiki. Nilipata ajali nikagongana na Probox ana kwa ana. Na kwa bahati mzuri nilikuwa na helmet kwa kichwa. Ingawaje ilipasuka lakini haikufikia kwa kichwa changu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ningekuwa na kichwa bila helmet ningeisha.
Kabut.
So kutoka hapo ndo nilijua umuhimu wa kuvaa helmet na umuhimu wa kuvaa vitu mzito zizo za safety. Lakini unapata watu wetu wengi, hata juzi tukifanya maneno ya mobilization za driving schools, watu wengi wako na negligence, hawataki kuenda shule.
Kweli.
Lakini hii kitu ukifanya, haufanyi kwa kufanyia mwenzako, unajifanyia mwenyewe, sababu safety is your safety.
Kweli.
Wacha nikueleze kitu. Tuko na sacco inajiita KRO Bodaboda Sacco, Kibra Riders and Owners Bodaboda Sacco. Kwa hiyo Kibra Riders and Owners Bodaboda Sacco, chairman ndio huyo Heli. Ukiangalia zile helmets Heli amepeana, zile helmets zimepeanwa kwa riders all over Nairobi, not only Kibera peke yake, all over Nairobi County, because she is the chairman of the Nairobi County. Zini zile, for example like this one, hii helmet hii ni yangu, hiyo ni yangu. Na ukiangalia kwa data ya serikali wanasema bodaboda ndio wanajenga uchumi kwa kiasi kubwa sana kwa kutoa ushuru.
Kweli.
Lakini hakuna siku hata hiyo serikali mzima imewahi donate hata driving school ya free kwa riders wa bodaboda. Yet wanajua hawa riders hawana driving license.
Ndio maana nilikuwa nasema kwamba hapo kuweza kulipia driving school ndio inaleta changamoto kwa wanabodaboda.
Yeah, yes.
So kwa hivyo si kila mtu anaweza kujitrain.
Yet hawajawahi donate hata driving school moja. Serikali yetu wako na driving school zao. Hawajawahi donate hata reflector. Hawajawahi donate hata helmet. Hata hiyo ya low quality. Na wao wanakaa chini wanasema eti bodaboda accident imekuwa juu ya bodaboda in every year. Sijui kama tunasikizana.
Kupatana.
So wakati wanasema hivi, wanataka tusaidiane namna gani? Kama hawawezi sema sisi kama serikali ya Jamhuri ya Kenya tunataka kupeleka driving school watu wa bodaboda kiwango fulani kwa hii mwaka, tuwafunze jinsi ya kuendesha, ya kutumia barabara. Alafu accident ya bodaboda iki-increase, tuanze kuangalia sasa, tumepeleka hao watu driving school, tunawapea reflector, what next? Mbona hii accident ina increase?
What next? Alright.
Ni venye ina increase kwa sababu wanaendesha usiku na hawana reflectors. Wacha tuwa donate reflectors.
Kweli.
Lakini unapata mtu anatoka nje, anakuja na kampuni ama anakuja na donation, anaingia kwa one group, ana donate reflector, ana donate helmet, ana donate jackets. Unaona? So kama serikali tunafaa tuone hii uchumi itatujenga sisi, tutaiprotect aje hii uchumi ndio isianguke?
Kweli.
Manake Ukiangalia saa hii watoto wanaenda kufanya form 4. This is the end of the year, si ndio? Wao watoto wakimaliza form 4s, kwa hiyo katikati ya mwaka kuna wenye wamewacha shule. Au wanakuja tu, kitu ya kwanza wanafikiria kwa wazazi wao, wanafikiria ni pikipiki.
Kuendesha pikipiki.
Anasema mtoto wangu ashakataa shule. Sasa siwezi kubali akae kwa boma kuwe mwizi. Wacha nimnunulie pikipiki. Anamnunulia pikipiki, anaingia. Tena wacha nikwambie kitu, eri nyumbani unaweza ongelesha mtoto umwambie wewe, umstue na chief, umwambie wewe unarudi shule, wewe utarudi shule, wewe nikikupata kwa pikipiki nitakukamata.
Kweli.
Hapa Nairobi mtu atakuonyesha ID, atakwambia mi nimezaliwa hapa, wewe unakuja kuniambia nini?
Kuniambia nini? Acha nikuachie hapo kidogo tu nimpatie nafasi Eli. Tumemaliza, nimeambiwa kwamba masaa zimetupa kisogo. Eli, kuna kiongozi David Chirchir ambayo ni waziri wa uchukuzi. Ungependa kumwambia nini sasa hivi? Angalia tu kamera tukitamatisha awamu ya pili.
Thank you, Waziri wa Barabara David Chirchir. Mimi ningeomba tu utusaidie kwa hii sekta yetu ya pikipiki. Nimeona majuzi sio pikipiki pekee, watu wa taxi na wa online wanalia, wananyanyaswa. So angalia hilo jambo, na tena tunaomba kwa ofisi yako mweke kitengo ya kuhamasisha ama ya kuweka more awareness kwa watu wa bodaboda na kuwafundisha hii mambo yenye tunafanya, mambo ya kupeleka watu driving school, kuwafundisha signs za barabara na hata kuwapea mambo ya kuvaa quality helmet.
Kabisa.
Hiyo ndio tunaomba utusaidie kwa hayo yote. Mimi nitashukuru na tena nitakuwa bias kama sitashukuru zile kampuni zenye zimetusaidia. Tuko pale na FIA Foundation na tuko pale na Coalition na tuko pale still bado tutaangalia right way, safe way, na itakuwa bias tena kuacha sacco yangu KRO Boda Boda Sacco ndio ina champion tena hizi maswala, na wale wenye wanatusaidia driving school, tuko na Arusi Driving School na tena tuko na Diamond Defensive Driving School na hata AA Driving School. So tunawashukuru kwa vile wametushika mkono.
Kabisa. Kabisa. Na pia mimi nashukuru kwa kuweza kutenga muda wenyu kuja kwenye awamu hii ya Bunge la Wenyeji, japo ya masaa na
So.
Na bila kusahau kwa CS, asikae kwa ofisi.
hizi kwamba kweli.
Yeye si waziri wa ofisi.
Atembee.
Atembee mtaa, atembee ground, atafute at least SACCOs, akalishe chini, tuanze kujifunza safety kutoka kwa SACCOs.
Kweli. Kweli.
At least tutajua mahali tutaelekea.
Kwa kweli.
Yes.
Mtazamaji, nimekuambia kwamba masuala ya usalama wa barabara ni mengi sana na jinsi wameangazia, kuna haja ya kuweza kwenda pale kwenye training na kujifundisha masuala ya udereva ama masuala ya kuweza kuendesha bodaboda. Vile vile mpenzi mtazamaji, tungeyasema mengi na tutaendelea kuyasema mengi kwenye awamu hii ya Bunge la Wenyeji, lakini kama walivyosema ni kwamba uhai ni bora ama ni muhimu sana. Wewe mwana bodaboda, vaa helmet kila wakati unapokuwa pale barabarani na kusudi kubwa la reflectors. Sina budi kusema kwamba hapo ndipo tumetamatisha awamu ya Bunge la Wenyeji siku ya leo Jumatano. Tupatane wiki ijayo tukiangazia masuala mengine tofauti tofauti. Jina langu ni Moses Okech na hii ni Bunge la Wenyeji. Acha nivae helmet yangu. Asante.